Muislamu ni mtu mwenye kipimo. Ukimuona mtu hana kipimo, hana uhalisia wa Uislamu. Ni wewe na Mungu wako, hakuna mturjumani akuulize ayatakao umjibu itakiwao. Sasa leo sisi tutazame watu, huu utaniokoa, huu nini, huu nini. Mtu hakubebei amali zako.
Kwenye khutba yetu ni nafasi kubwa tuliyopewa. Khutba ni kwa inwan ni nafasi kubwa tuliyopewa. Nafasi gani kubwa hii tulizopewa sisi? Maanake tusemi nafasi kubwa zilizopewa kina nani, ni nafasi gani kubwa hizo tulizopewa sisi?
Na moja kwa moja kudhihiri, ukiambiwa nafasi kubwa tulizopewa sisi ummata Muhammad. Mtu akipewa nafasi, ile nafasi uliyopewa mantikia, wa watakiwa ufanyeje? Ukipewa nafasi ya jambo utakiwa uifanyeje ile nafasi? Bila shaka utakiwa uitumie ile nafasi. Ukipewa nafasi usiitumie, kulaumika duniani, ikiwa kwa mambo yanayohusiana na dunia, na utalaumika zaidi siku ya malipo ikiwa ile nafasi umepewa ikunufaishe kwenye siku ya malipo. Kwa hivyo la kubalika kuwa alopewa nafasi asiitumie haipukani na lawama. Sasa tukitia kwenye upande wa dunia, kwa sababu dini yetu ni panufu sana, tena iliyopanuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyopewa Jamiul Kalim. Sasa tukipanuliwa nafasi iliyopewa katika ulimwengu, tutaingia kwa malimwengu. Nafasi uliopewa na Mungu kwa cheo chochote bila kujisabu, usikitumie kile cheo, wastahiki lawama au mambo ya kidunia. Je, ikiwa mambo ya kidini na ya kiakhera, ukipewa nafasi tena awe amekupa nafasi ni moja kwa moja Mola wako, itumie kwa manufaa yako, usiitumie utalaumika vile vile. Na lawama kubwa zitakazopata wewe, lawama za aliyekupa ile nafasi kisha usiitumie. Idhan, suala litakalodhihiri kwenye ni nafasi kubwa tuliyopea, halightanamnaha am dayana, am dayana, je, tulighanimika nazo, kwa maana tulifaidika nazo, ama tulizipuza? Kama tulighanimika, wallahi ni kufuzu, lakini kama tulizipuza ni kuhasirika. Lije swala kwa hili kwenye kuzitumia nafasi wapewazo na kuzipuza nafasi wapewazo, sisi ummata Muhammad tuko nje ya boma ama ndani ya boma? Nikikusudia tuko ndani ya boma kwa wenye kuzitumia nafasi, nje ya boma kuzipuza nafasi. Tuko nje ya boma wengi wetu, si wote, na wako ndani ya boma si wote, lakini wengi wetu. Lakini katika kupuuza nafasi wapewazo, Muislamu pia afaa kupigwa mfano na ambaye alikuwa stahiki kwenye kuzitumia nafasi awe mfano ni Muislamu kwa ulimwengu mzima kwa dini zote. Lakini Muislamu, baadhi ya Waislamu wanapoteza nyakati kweli kweli. Ukapewa cheo hiki kitumie, utakipotezea nafasi kile cheo mpaka kitukuliwe na asiyestahiki cheo, Akitumie kile cheo. Sisi tubaki na utajiri wa maneno. Tuko haya, yagawanye maneno mwenyewe. Umepewa ukapokewa, ukapokea, utake kukitumikia ulichopewa, kitumikie ili ufaidike kwa dunia hii na ufaidike kesho siku ya watu kuitaka hiyo faida. Peleka mambo pande zote, lakini mno tunataka kwa upande wa dini. Fahanian liman adraka qimata waqtihi, hongera kwa mwenye kuudiriki na kufahamu kima cha wakati wake. Bil a'mali salihati, kwa amali njema, linaili ridha Allahi tabaraka wa taala, kwa kupata radhi za Mwenyezi Mungu aliyetukuka juu, wal fawzi bidari al-akhirah, na kufuzu kwa nyumba ya akhira. Bas, hakuna kampeni kama kampeni za mtu kuuhami na kujihami kiwakati, na hakuna kufaulu kama mtu kuuchunga wakati, na hakuna kufeli kama mtu kupoteza wakati. Na ni moja lililotufelisha sana wengi wetu Waislamu kwenye kulipoteza hilo la wakati, si kwa upande wa kidunia, si kwa upande wa kidini, wala upande wa kiakhera. Na kila mmoja awe mkweli kwa haya tutakaozungumza, nikiwa mimi mwenyewe na ikiwa nkutuhusu yatuhusu sote. Lakini suala, tutajirekebisha lini na nyakati za tupita? Wa hasratan, na lawama na majuto, ala man dayaa waqtahu, kwa yule mwenye kupoteza wakati wake. Waalam, lakini kisha jua, anna ma fataka fata, kwamba kilichokupita kimekupita na kilichopita hakirudi nyuma. My friend, umri wako ulionao huwezi kurudisha nyuma, hata wakati wa theater kwenda ukachongochongo pua kama Michael Jackson takuwa, lakini kana kile tu kidededede tu, lakini umri ni ule ule. Tumeelewana vizuri sana hivi. Ili mufahamu zaidi, pana wachukua utakao ujana. Shikamoni. Umepita, umepita. Fal ayamu thalatha, siku ni tatu tu kwa mwanadamu. Intabi, siku ni tatu tu kwa mwanadamu. Amsi alladhi madha wala yauda, ni jana iliyopita wala hairudi. Jana ikipita hairudi. Wal yawmu alladhi nahnu fihi wala yaduma, na leo tulionao haidumu, nikitwajua si leo tena, ni usiku wa kesho. Wa ghada alladhi la nadri anakunu ala dhahri al-ardh am fi butuni al-qubur, na kesho tusiyojua tutawekwa juu ya mgongo wa ardhi ama tutawekwa kwenye matumbo ya makaburi, lakini hakuna mwenye hesabu. Vizere watakakuwa vibarobaro, vinyanya watakakuwa virembo. Intaha. Waman nu'ammirhu nunakkis fil khalq likulli shay'in idha ma tamma nuqsan fala yaghurrannaka bitibil 'aishi insan. Hiya al-umuru kama shahadatha duwal man sarrahu zaman sa'athu azmanu. Wa hadhihi ad-dar, a'ni daru ad-dunya, wa hadhihi ad-dar la tubqi ala ahad wala yadumu ala halin laha shan. Nyumba hii haimbakishi mtu yoyote, wala mtu hadumu kwenye jambo moja. Ulipotoka ulipotoka, ulivyo ndivyo ulivyo, urudi ulipotoka, wasonga umalize mambo yako. Idhan, nafasi kubwa umepewa, itumie hiyo nafasi kulingamana na upungufu wako. Abdullah ibn Mas'ud, sahabiyun jalil, tilmidhu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, asema hivi: ma nadimtu ala shay'in nadmi ala yawmin gharabat shamsuhu, sijawahi kujuta kwa jambo, majuto yangu kwa siku lililokutwa jua lake.
Angalia sisi tukipambazukiwa, tukitwewa, hatuna hesabu za mezani, hatuna hesabu za mezani. Kila tukipambazukiwa, siku za pita kweli kweli. Tukitwewa, hivi sasa tulikuwa tukunywa chai, hivi sasa hivi, yani ndizo hesabu za Waislamu leo. Wakati tu wapita, likitwa likipambazuka, wewe hesabu wepesi wa masiku kwenda, umehesabu wepesi wa upungufu wako, umehesabu wepesi wa upungufu wako. Ile hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, hakuna. Kila mmoja gharrathu al-amani, gharrathumul amani, amani, matamanio mengi ndiyo alondanganya mwanadamu. Wagharrathumul hayatu dunya, akaghuriwa na maisha dunia. Wagharrahum billahi algharur, na wakadanganywa kwa Mungu na mdanganyifu ambaye ni shetani. Sikiliza Abdullah ibn Mas'ud, hakuna siku ambayo nimejuta kama siku ambayo limekutwa jua lake. Limadha? Ntabi nakasa fihi ajali, muda wangu umepungua. Walam yazid fihi amali, na amali yangu sikuzidisha. Kwa kuwa upungufu ndiyo mwingi, ziada ya matendo ndiyo kidogo. Hayo humfanya mwenye imani kamili aliye haifanywa kwamba kwa siku za pita kweli kweli. Juzi twasali Eidul Fitr na juzi jana twasali Eidul Adha, hivi sasa tena itakuwa Ramadhani. Ndizo hesabu zetu hizo, lakini hakuna hesabu kupita kwa masiku kinamna hii. Nimefikia upungufu wa kiasi gani? Kwenye upungufu nimezidisha nini? Ama upungua tu kama ambaye ni mtu hutumia tu, lakini hakuna kinachoingia. Ukitumia tu hakuna kinachoingia, matumizi unachokitumia yataisha. Kuna mbinu za kuingiza, ndio patatokea hatari ya maamuzi yoyote, kwa sababu umezoea kutumia, lakini hakuna mazoea kwamba kwa huyali kifuma, hakuna hapo, hufuma tu. Nasallallahu salam. Yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asema idha'atul waqti ashaddu min al-maut, kupoteza wakati ni ashadi zaidi kuliko kufa. Si tunao sisi msemo tu, hata sisi mabajuni tuna msemo fika wakati si heri nchi akaifia uyambo kufa matezo, si heri nchi akaifia kama dhiki hizi, heri dhiki ulizo nazo waweza ukafutiwa madhambi yako yote kulingamana na unavyoitakidi na ulivyozipokea zile dhiki. Kwa sababu ukisema heri mtu akaifia, kuna mtu kuifia ikawa ni heri kikweli, na kuna mtu akaifia ikawa si heri, shari. Maamuzi uliyopata ya kukachikiwa ya heri kuifia ni kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitatizika kikweli kweli mpaka ukaona mimi hapa kufa mbora, usitemke kufa kwa bora. Mwambie Mungu, ikiwa kufa kwangu ni bora kwa ujuzi wako, basi ahlan wasahlan, na ikiwa kuishi kwangu ni bora, ahlan wasahlan. Hakuna mtu kutamani mauti kwa dhiki anazozipata. Mtu hujirekebisha kwa dhiki anazozipata, atoke kwenye dhiki aingie kwenye faraja. Sayajalu Allahu ba'da usri yusra. Lakini hayo yataka mazingatio na yataka mtu ambaye hapotezi nyakati kwa mambo ya kipuzi. Ibn al-Qayyim asema idha'atul waqti ashaddu min al-maut. Kwa nini? Lianna idha'atul waqti taqta'uka 'anillahi wad-daril akhirah, kupoteza wakati hukukacha wewe na Mungu na kukukacha wewe na nyumba ya akhira. Wal mautu, mauti yaqta'uka 'anid dunya wa ahliha, mauti anakukata wewe na dunia na watu walioko duniani. Muislamu ni mtu mwenye kipimo. Ukimuona mtu hana kipimo, hana uhalisia wa Uislamu.
We shika mizania hiyo. Uislamu ni dini ya kipimo. Muislamu atakawa na vipimo kweli kweli, tena vipimo vya kupima vitu na vipimo vya kupima mambo. Tena vipimo vya kupima mambo ndivyo vipimo yani zenye kutiliwa nguvu zaidi, tumefahamiana, kuliko kipimo cha kupima vitu, ambapo kwatakikana vipimo viwe sawa katika vitu. Lakini tukiata vipimo vya vitu au tukishika vipimo vya vitu tukaata vipimo vya mambo na vya akili, ndio kuharibikiwa kabisa, kwa sababu utaiharibu dini pia. Ndio ukamwambia Yesu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotafsiri inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, juu ya kuwa imetafsiriwa kwa kadari. Kadari ni muda na muda ni kipimo. Kwa hivyo pia tunaweza kutafsiri kila kitu Mungu amekiweka kwa kipimo. Ukikosa kipimo umeharibu mambo, na tumeharibu mambo mengi sana wengi wetu Waislamu kwa sababu wa kukosa vipimo vya mambo. Ndio khutba ya Eidul Fitr ilikuwa kwa maudhui kutafakari na kuzingatia. Wengine watu wasema kutafakari shachojua na kufikiria na kuzingatia tena, kumbe tuko nje ya boma tafakuri, ndipo tukaharibikiwa na mambo. Tuko nje na i'tibar, ndipo tukaharibikiwa na mambo. Na kupoteza wakati ni kwenye mfumo huo. Asema tena Hasan al-Basri asema, yabna adama, ewe mwanadamu, innama anta ayyamun, wewe ni masiku tu. Sema wewe ni masiku. Fa idha dhahaba yawmun, siku moja ikienda, dhahaba ba'dhuka, baadhi yako imeenda. Wakana yaqul, kisha alikuwa akisema Hasan al-Basri, adraktu aqwaman, mimi nimewadiriki watu, nimewapata watu, kanu ala awqatihim, walikuwa kwenye nyakati zao, ashadda minkum hirsa, wanapupa zaidi hata kuliko nyinyi, ala darahimikum wa dananirikum, kuliko dirhamu zenu na dinari zenu. Nyinyi pupa liko kwenye dinari, pupa liko kwenye dirham, pupa liko kwenye hizi senti tembeletu. Ndio pupa letu sisi. Mtu uko tayari kufanya maamuzi yoyote kwenye haya, hata kumuua ndugu yako uko tayari kwa sababu ya pesa, hata kusema uongo uko tayari kwa sababu ya pesa. Lakini watukufu waliopita hao tunaojitegemeza kwao, tukisema salafu na saleh, walikuwa wallahi pupa lao si dirham wala dinar, lakini pupa lao na utajiri wao ilikuwa dini yao. Ndio kitu kwa mifano ya wema waliotangulia. Kupata kwetu wema walokuwa nao ni nadhira, wanadhiru kal ma'dum kama yuqarriru dhalika al-usuliyun, kitu nadhira kama ambavyo. Lakini hivi sasa sema wacha sasa mimi nitaka kuwaiga masahaba tu, utakula X kwenye mambo mengi sana. Lakini wale walikuwa maamuzi yao, thamani yao ni dini yao, thamani yao ni mtume wao, thamani yao ni maadili yao. Ndio watu wakawa kutembea katika dunia na mtu mwenyewe ajijua, natembea duniani na mimi ni mtu wa peponi. Nani hapa anyoshe mkono nasema mimi pia natembea duniani, naenda mikahawani kupiga kahawa kiemeni, lakini anajua watu wa peponi. Si tuko pamoja? Yes. Wale walikuwa dini ndio thamani yao, sisi dunia ndio thamani yao. Wale walikuwa nyakati ndio thamani. Mtu hupoteza wakati akalia usiku, akipanda kitanda akaufikiria, lipi nililolipunguza mimi, na Mungu akampa ile hamu, akakumbuka, kitu fulani sikufanya, kitu fulani sikufanya. Akalia, ana hamu baada ya kisimamo cha usiku kusali salatul fajri, taka kuyakidhia yana. Ndio walivyokuwa maisha ya salafu na saleh. Nimepunguza leo, kesho tajaliza kivipi? Wewe ukiuona mto huo koromoni kama nyachipweke, Toa koromo mikamasi kusuka, au kama hutoi koromo ukipanda mto kisha kuandika mkono hapa, basi utapiga reverse, ku revise mambo. Leo tulipopambana kaona hivi, bahati yake kulikuwa mtu fulani sikuweza kujibu, lakini ngojea mpaka nitalipa. Ndio usiku wetu. Ndipo wakapitishwa watu, intabihu, twafa kesho kutwa au wakati wowote tuweza kufa. Intabihu, tuambianeni ukweli. Watu walikurubia wala hata kukurubia, walifikia ya kuwa wakastahiki pepo na kutaja mara tatu kuingia kwa mlango mmoja. Hii kisa maarufu mashehe wetu wakituelezea. Mpaka maswahaba angalia, mbona mtume kantaja mtu fulani kaingia kwa mlango fulani, na ni ule ule kaingia kwa mlango ule ule, na ni mtu tuko naye, twaswali pamoja, twafunga pamoja, twatangamana na watu kama daraja hupitana katika kumtendea Mungu. Katika kutendewa Mungu twapichana kidaraja. Waweza ukampigia mwenzako hesabu, hamna chochote, kumbe ni katika darajatul ula fi janna wa minal muqarrabin. Mafhumu? Ndipo pale mara nyingi huwa tukikariri kariri, wacheni kuhukumiana, wacheni kuhukumiana. Waweza kumhukumu ambaye ni muqarrabun, amekurubishwa, akaangia jamaa sasa mara tatu atoja yeye na twafanya tunayofanya, mpaka mmoja akaenda kufanya uchunguzi wa kutaka uhakika kufanya jambo gani mpaka akatajwa mara tatu. Angalia, hii pia ni katika mashindano. Alaysa kadhalik? Jamani, ni mengi mengi. Ule alosema baada ya mtume kutoa karara ya kwamba kuna watu 70,000 wataingia peponi bila hesabu, kisha akawa tatu, lakini baada ya usiku kucha watu bani kina nani hao kina nani, mtume akatoka akamwambia kadhaa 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 kadhaa. Basi alisimama mmoja, angalia kite cha kutenda na kushindana. Alisimama Ukasha akamwambia, ya Rasulullah, niombe Mungu ni miongoni mwao. Moja kwa moja mtume akamwambia anta minhum, wewe ni miongoni mwao. Jamaa mwingine akiambia huu tayari ametiwa katika ngao watu 70,000, akamwambia ya Rasulullah, niombe na mimi Mungu niwe miongoni wako. Akamwambia ushindi wa kijabu. Sabaka kwa Ukasha. Ukasha ina maana gani? Ina maana kwenye mema watu hufaa kushindana, na ukimuona mtu tayari amepasishwa, jaribu na wewe pengine upewe kibali cha kupasi, ama uambie la. Hapa mtume ambia umechanguliwa kichambo. Tumezipata jamani hizi point, sisi twapoteza nyakati. Kwa hiyo ndipo Hasan al-Basri akatuambia haya aliyotuambia, tushindaneni katika mambo mema, usiupoteze wakati, kwa sababu wakati ukikupita ndio upungufu wako. Yahiqu liman ya'lam, ni haki kwa mwenye kujua. Yahiqu liman ya'lamu anna al-mauta mauriduhu, ni haki kujua kwa mwenye kujua kuwa mauti ni kinywaji chake. Maurid tunaweza kutafsiri mauridul ma, kwa sababu kalimatu warada fil Qur'ani al-Karim imekuja kwa maana tatu: warada bimaana wasala, warada bimaana dakhala, warada bimaana marra. Kuna warada wasala, kufika kwenye ziwa la maji au kufika kwenye maji. Kuna warada kwa maana dukhul, innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Kuna na warada bimaana almurur ala sirat wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Sasa tukisema ni haki kwa mwenye kujua kwamba mauti ni kasi yake, glasi yake, kinywaji chake, wa anna saata mau'iduhu, na kwamba kiyama ndiyo mauidi yake, tutakwenda kwenye saa ya kiyama. Wa anna alqiyamata baina yaday llahi mashhadu, na kwamba kisimamo mbele ya Mungu ndiyo mashhadi yake. Kila mmoja atasimama mbele ya Mungu na kila mmoja atasimamishwa peke yake mbele ya Mungu. Ndipo mtu takasiwe na wasiwasi wote, Yatendayo na yatenda mimi, na Mungu ndiye anayejua ninayoyatenda, na kesho tanisimamisha peke yangu bila wakili. Hawakuwekwa mawakili wa mbinguni, malaika watawasaidia ambao hawakutenda. Hilo sahau, ni wewe na Mungu wako, hakuna mturjumani akuulize ayatakao umjibu itakiwao. Sasa leo sisi tutazame watu, huu utaniokoa, huu nini, huu nini. Mtu hakubebei amali zako, amali yako utaibeba mwenyewe, kwa sababu atakayekuuliza peke yake Mungu wako wa haki. Jamani, sipoteze wakati. Tayib. Na mwenye kujua kuwa kiyama ni kiyama kitakachomsimamisha mtu mbele ya Mola wake, na ni mashhadi yake, anyatula huznu, huzuni zake kuwa ndefu. Saa zote utakawe na huzuni. Inna ala kulli muslimin, hakika ni juu ya kila Muislamu, an yudrika, afahamu. Na fahamu leo kwetu sisi dende zake, dende zake fahamu kwetu, mafahamu. Hakuna anayetumia namna na jitihadi, nataka niwe na fahamu, nataka niwe na fikra, nataka niwe na itibari, lakini hesabu zako ikawa ni kwa Mola wako. Ni juu ya kila Muislamu afahamu anna alwaqta sari'ul inqida, wakati ni haraka sana kuisha. Si hivyo sisi usema lala hivi sasa na dhuhuri, hivi sasa na alasiri, wakubali eh? Fahuwa yamurru marra sahab, wakati hupita mbio kama kupita kwa mawingu. Wayajri majra rih, wapita mbio kama kupita kwa upepo. Wasawaan kana zamanu masarratin wa farh, sawa unapopita wakati kukupitia uko katika wakati wa kufuraha. Am kana zamanu iktiabin wa tarahin, ama sawa wakati unapopita uko katika mfinyo na huzuni. Wakati huo umepita tu uwe una furaha, wakati ukupita uwe una huzuni. Wa mahma umira fiha, na namna mwanadamu atakapoamirishwa katika dunia hii kupitia kwa hizo nyakati, min sanawatin, kutokamana na miaka mingi, wa uqudin, na vifungo vingi utakavyofunga, fahuwa qasir, bado ni mfupi, bado ni mpungufu. Maadama almautu nihayatu kulli hayyin, maadamu kifo ndio mwisho wa kila hai. Sasa ukiweka kwenye akili kifo ndio mwisho wa kila hai, mimi wakati wowote naweza kufa, huwezi kupoteza wakati. Qala Ahmad Shauqi, Ahmad Shauqi jamaa muita amiru shuara, asema daqatu qalbi almar'i qailatun lahu, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu, migongo ya moyo wa mtu huwa ikisema kumwambia yeye. Nyoyo zetu zinapogonga ta ta ta, huwa zikimwambia innal hayata daqaiqun wa thawani, maisha ya mwanadamu madakika tu na masekonde. Ni kweli, subhanallah. Mara huwa umebadilikiwa kwa kubadilika, mara ni maiti. Subhanallah, tena bila mahesabu. Shekh, mahesabu ya kifo si mahesabu ya mtu kuwa mgonjwa. Wamekufa watu katika mimba na khutba, mwaona wamekufa watu wamekaa katika meza, wako katika khutbatul haja, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu, mara sauti upotea potea potea, ule akaangukia kiti, akiguswa tayari ashashughulikiwa. Ujeuri, ujeuri kwa kazi gani? Kisha ni namba gani, ni namba ngapi katika majeuri waliopita? Sasa mwanadamu ipe kiburi na ujauri, ati haambiliki neno, ati hata katika kufanya ibada kwake pia huwa jauri, wakapata na wenye kumsaidia kwamba huwa akiwa katika ibada hii usiende kumwambia yambo, manake huwa mkali, au wale wenye kufunga. Kuna watu wakifunga huwa wakali. Sasa kuna na wenzetu, ukaenda kumwambia leo nataka kwenda kumuona fulani, usiende usiende, ni leo na Alhamisi amefunga, kwa hiyo akifunga huwa mkali. Mkali una supermarket unaenda kununua, ukali si mtu kuifanya. Nani amekwambia? Nani akwambia mtu akifunga ache mkali?
Unaona? Ni wale Waislamu ambao hawana tadabbur, hawana mazingatio. Usije ofisini wako ukiwa umefunga. Funga ofisi zako, utoke na ukali wako. Mtu akifunga wankali basi ni hatari. Sasa kama kuna amana yangu lazima nije nipokee kwako. Basi kiambiwa kufundie niketi nife, hakungilia na hasira zako mawili, utanipa amana yangu ama tukua maji unwe, kwisha basi. Tuko sampuli sisi Waislamu leo, kisha tutataka kujifananisha na masahaba. Ukitaka kujifananisha masahaba, kwanza nsome sahaba, kisha ndio ujitesti wewe kwa jambo tu. Waweza kuwatakula wewe siku na familia yako ukasema kuna mwenzangu huyu ana chochote, mwate ale yeye. Waweza? Waweza wapi? Sisi hapa ni hapa tu. Tumefahamiana? Waweza? Waweza kumtanguliza mwenzako kaja toa mwenyewe? Wapi hapa? Haya ndio mambo ya kukuruzwa sasa wa mwisho wa umri wetu. Tumalize umri kwa kuwekana wazi zaidi. Tusijifanyeni wala tusibahatisheni katika kufanya, tufanyeni kihakika. Ukiambiwa hivi ndivyo walivyokuwa masahaba, mtu asema yes, japo kuwa hakumpata kivyote, lakini hakumkosa kivyote. Tumefahamiana? Yapo barabarani, yatakuja kipenda Mwenyezi Mungu. Farfa li nafsika ba'da mautika dhikraha, aliposema kuwa kugonga kwa moyo huwa kukimwambia nini? Uhai ni dakika na sekunde. Farfa li nafsika ba'da mautika dhikraha, inue nafsi yako baada ya kifo chako, dhikraha, kutaja kwake. Ondoka utaje kwa wema jemeni, usiondoke kukichangazwa kifo hapa, fulani ametuacha. Nani? Fulani ametuacha. Oh, alhamdulillah. Badala kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, unasema oh, alhamdulillah, nasi tutasona. Mwanadamu aina gani? Mwanadamu taka akiondoka sikia fulani amekufa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ilikuwa ni roho nzuri, alikuwa ni mtu shehe, alikuwa tangamano lake nzuri. Uketi na watu mpaka siku ya kufa nchu, oh, alhamdulillah, hata kuzika sasa alhamdulillah, nasi tutashuka pumzi. Si ni hatari kuishi kinamna hiyo, na ndivyo wengi wanavyoishi na tunavyoishi. Tumalize. Fadhikru lilinsani umru thani, kukumbukwa kwa mwanadamu ndio umri wake wa pili. Waweza ukafa ikawa huonekana kama hujakufa na uko zako kaburini, kwa sababu umeata utajo mwema. Billahi alayhi. Na kuna kufa kuichwako kufa na ndiko kufa, lakini ukasahaulika ikawa mtu hata hakutaji. Lakini kuna watu mpaka leo watajwa, kuna watu mpaka leo watajwa. Tena siwaambii hata si katika masahaba, katika masahaba waache, si wenzetu kwenye hayo, tuwaigeni tu tupate tutakapopata, tukose kwingi kuliko kupata. Lakini kuna wakati katika karne tulizonazo, wallahi alazim, kuna watu utaja watu kwa wewe. Nitakupa mfano mmoja tu, kinitaja sina wasiwasi kwa sababu ni rafiki yangu, Mwenyezi Mungu amrehemu na amweke pema peponi. Angalia, ukimtaja Abdul Halim aliyekuwa chief kadhi, hata kwa Mkristo, oh, Mungu msahaba hapana, lakini alijaribu kuishi maisha ya kisahaba maskini, mnyenyekevu kwa kila mmoja. Tumeelewana sana? Na kwa mfano huo tu wa chief kadhi aliyopita Abdul Halim, ndugu yetu katika imani, nani ambaye tatajwa aseme yes, alikuwa mwanadamu? Ni kweli. Sasa si kwamba kuwa hakuna, wapo pia, lakini huko kuwepo mpaka ufuate njia zitakiwavo ili uwepo. Usijipatishe pahala ukaonekana upo na hupo. Maana kwenye daraja hizo picha yetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na picha yetu ya pili ni wanafunzi wa Mtume, sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Ni nafasi kubwa tuliyopewa, lakini wengi wetu wanazipoteza. Ndugu zangu, acha nisimame hapa kwa hiyo khutba kwenye mambo mengi, lakini tuwe pamoja kwenye muhadhara baada salati al-maghrib. Misimu mizuri iko wapi? Siko na misimu mizuri iko wapi? Tunataka kujua ilipo, na pale ilipokuwa kwetu sisi tulikuwa vipi, na sasa haipo, iko wapi? Na ilipotoweka ilituacha sisi na nini? Ndiyo mambo tunataka sasa tuyazingatie sana, na Mwenyezi Mungu atupe tawfiki kwa yote. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ya rabb. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minashakirin.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.